Tanzania MCT limeelezwa kusikitishwa kwake na baadhi ya vyombo vya habari vilivyoshiriki katika kuripoti habari za uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Oktoba 25 mwaka huu kuwa havikuwa na usawa na vilijaa upendeleo na ubaguzi, hali iliyowagawa Watanzania kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa.
Meneja kitengo cha maadili kutoka MCT Alan Lawa amebainisha hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wahariri, ambapo amesema licha ya mafunzo yaliyotolewa kwa waandishi wengi wa habari pamoja na wamiliki wa vyombo hivyo kuhusu namna ya kuandika habari za uchaguzi, lakini bado vyombo vingi vilikengeuka maadili.
Tukiangalia kwa wastani, ni vyombo vingi vilikengeuka. Vyombo vingi vilikengeuka maadili na vichache vikawa vimebaki katika mstari, kwa kitu ambacho tunadhani hasa ukifikiria Baraza la Habari lilishatoa mafunzo ya jinsi ya kuandika habari za uchaguzi, na mafunzo haya yamekuwa yanatolewa kila tunapoingia katika uchaguzi mkuu. Tunadhani si sahihi kwa vyombo vya habari kukengeuka maadili ya uandishi wa habari, hasa katika kipindi hiki ambacho ni muhimu sana kwa wananchi kuchagua viongozi wao.
Tuliwawezesha waandishi wetu kwanza kuelewa namna nzuri ya kuripoti uchaguzi, kuweka makundi ya jinsia hasa kina mama na sauti zao, na kuhakikisha kwamba wanatoa habari ambazo zinasaidia jamii kuelewa vizuri zaidi namna ya kushiriki uchaguzi na pia kuendeleza suala la amani, kwamba uchaguzi si vita, ni amani.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo kutoka shirika la utoaji mafunzo kwa waandishi wa habari Internews Wense Mushi, akizungumzia suala la jinsia katika uchaguzi uliopita, amesema halikutenda haki, ambapo wanaume walipendelewa zaidi kuliko wanawake.
Katika suala la jinsia, naomba niseme wazi, bado hatujamchukua mwanamke kama sehemu muhimu sana ya jamii. Sauti za kina mama katika habari zetu hazikutoka za kutosha. Wamejitahidi waandishi fulani fulani katika kuziweka sauti za kina mama, lakini kwa kweli hazikutosha.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepyana, Channel 10.